Nimefanya kazi yako tena na hatari nyingi. Nifanye mapenzi yako kwenye maadui wengi. Timize kusudi lako, ni kwa mateso mengi. Uniketishe enzini, niweke utukufuni. Mengi niliyoyafanya kwako unikaribishe. Kundi nimelikusanya kwa shida nilisafishe. Mali nilizitapanya, watu niwabadilishe. Uniketishe enzini, iweke utukufuni. Usisahau tabu yetu Bwana, wewe ni Mungu usiyesahau tabu ya mtu. Na nimeishi kipweke, sijakuwa na rafiki duniani, mimi pekee ni wakwepe wanafiki. Kivyangu niteseke.
Tunashukuru Mungu tumefika salama kuitikia wito wa neno la Mungu. Paulo anasema ya kwamba licha ya kufungwa ni tayari kufa Yerusalemu kwa ajili ya neno la Mungu au Yesu Kristo.
Ila naomba nitangulie mimi.
Mke wangu anasema naomba atangulie yeye. Sasa sijui, lakini
Namuomba Mungu kama nasikia.
mitume watu wa wanafunzi wa Paulo walilia wakasema, Paulo usiende Yerusalemu. Kama mimi wengi wao wameshauri, Bwana mbarikiwe, ikiwezekana kimbia hii nchi, toroka. Hapana, sina hatia, sijaua mtu, sijaiba cha mtu, kwa hiyo sitaogopa kushtakiwa kwa aina yoyote. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumetua salama, tumefika salama, tayari kuitikia wito na kukabiliana na chochote kitakachokuwa. Tunamwamini Mungu, yeye aliyeanza kazi ndani yetu ndiye anayejua atakavyohitimisha. Namshukuru Mungu nimefika nyumbani. Mimi nikiwa Dar es Salaam nakuwa kinyumbani nyumbani, na kimsingi mimi ni nuru ya ulimwengu katika kitu ambacho ukitegemee, sitakuwa na siri yoyote ya kuwa popote. Yaani nikiwa popote, wakati mwingine nawaambiaga hata wale ambao kama kuna mtu anaweza akawa anatafuta kufanya chochote kwangu, anasema we niambie tu, nitakwambia niko wapi. Namshukuru Mungu nimefika salama nyumbani hapa Dar es Salaam. Lakini pia nawashukuru sana watu wote ambao mnashiriki tabu pamoja nami. Nawashukuru sana wote mliohusika kwa namna yoyote ya kifedha, ya hali, ya maombi, ya dua, ya moyo, hata tu kwenye comment mko naonyesha moyo na kutambua kwamba kiukweli duniani anatakiwa awemo mwanadamu wa aina yangu ambaye hataacha Kila mtu anajishia anavyotaka tu na kugeuza maana ya maandiko unayosema usishughulike na mambo ya watu. Wakati Biblia inasema kila mtu utakayemcha Mungu usishughulike na mambo yako mwenyewe bali ya watu wengine. Kumwambia mtu makosa yake ni kumwonyesha njia na shimo na giza nene lililoko mbele yake. Kwa mujibu wa Biblia, kumwonyesha mtu kosa kwa sauti na kwa lugha itakayofanya wajue ukubwa wa kosa lake, kwa mujibu wa Biblia ndio upendo, lakini pia ndio wajibu wa mhubiri ili asije akadaiwa kwa gharama yoyote. Mimi nitakuwa yule ambaye Mungu alikusudia niwe nikiwa duniani, bila kujalisha nitakutwa na nini. Nitakuwa yule ambaye Mungu alitamani niwe nikiwa duniani. Kwa kweli, wakati mwingine anasema kama Elia alivyokuwa kitisho kwa ubaya na uovu ulipotendwa na mtu wa aina yoyote, kama nitashindwa tu, itashindikana kwa sababu pengine Mungu asingetaka niende mbali, lakini kimsingi mtu atakayemwonea yoyote, atakayemdhulumu yoyote, ama atakayefanya jambo lolote lenye kuleta madhara kwa watu, hata nisipoongea leo au kesho, ujue wakati wowote nitaongea kwa sauti itakayoonyesha ukubwa wa madhara, ukubwa wa kilio, ukubwa wa maumivu ambayo mtu huyo atakuwa anayapitia. Sasa wewe una nguvu kiasi gani? Utaamua nini? Utanifanya nini? Naamini Mungu akikuruhusu utafanya, lakini pia uwe na tahadhari kidogo. Inawezekana kuna siku nyingine utajipanga kufanya na kumbe Mungu alishafika mwisho kuruhusu mateso dhidi yangu, na inawezekana likakugeuka wewe, na wewe pengine ukawa sasa mfano wa wote walioonyesha ubaya kwenye maisha yangu. Sina ugomvi na mtu, sijajipanga kupambana na mtu wala kushindana na mtu, isipokuwa kwa kweli mpaka mwisho wa maisha yangu moyo wangu hauwezi kustahimili wewe ukimwibia mtu, wewe ukimtapeli mtu, wewe ukimwonea mtu, wewe ukimdhulumu mtu, ama kumfanyia kitu chochote ambacho wewe hupendi kufanyiwa, ama ndugu zako, ama wazazi wako, au watoto wako, lile usilopenda kutendewa mpaka kesho. Usilopenda wazazi wako, watoto wako, ndugu zako, marafiki zako, wapendwa wako, usilopenda watendewe mpaka kesho. Nitakwambia hilo, usipende mtu mwingine umtendee, au uache anatendewa, au ndugu zake, au wazazi wake, ama watoto wake, ama wapendwa wake. Mwisho yote niseme kwa mtakaoipata clip hii kabla ya saa 6 ambayo tutaripoti Central Police. Yeyote unayetaka kunisalimia, yeyote unayetaka kuniuliza swali lolote, kwa sehemu kubwa nafahamu maswali mengi mtakayoniuliza, mtu wa aina yoyote mwenye swali lolote, naamini maswali mengi inaweza yakawa yana majibu yake. Kwa hiyo unayetaka kunisalimia kwa namna yoyote, unataka kuniuliza kwa namna yoyote, nakukaribisha, njoo tushiriki tabu pamoja. Unayetaka kuhusika kwa namna yoyote katika tabu zangu, nakukaribisha tuonane Central Police. Lakini kama sivyo, pengine kama tutakuwa na mahali pengine ambapo Mungu atatusaidia, it's okay. Zaidi ya hayo, nitoe angalizo kwamba kwa wengi wenu mtakaotaka kuonana na kuongea private, ni vyema mfahamu muda wangu si rafiki kihivyo. Muda wangu si rafiki hivyo, uwezo wangu pia wa kuongea na watu wengi mmoja mmoja si rafiki kihivyo. Kwa inawezekana wengi wenu hamtaweza, hasa kwa wale mtakaotaka kuongea private, lakini ile kwa jumuiya, kwa pamoja, kiuliza mmoja, unajibu swali ambayo linakuwa ni jibu kwa wengi, ama Napata nafasi ya kuongea lolote ambalo inakuwa msaada kwa wengi, hiyo kwa sehemu kubwa wengi wenu naamini hamtabaki na swali lolote. Niko Dar es Salaam. Kwa msiofahamu, Central Police kwa Dar es Salaam iko Posta, karibu na bandarini. Lakini kwa unayepanda daladala utamwambia tu huyo mtu wa daladala, hasa kama inaelekea Posta, hata ukishukia Mnazi Mmoja panaendeka tu kwa mguu pale. Lakini unayepanda daladala utasema tunaenda Central Police. Kwa hiyo atakuelekeza kituo cha kushukia ama karibu na hicho kituo ambapo unaweza ukaja kwa mguu kirahisi sana. Mungu akubariki sana.